Yes, katika sehemu ya pili ya simulizi yetu ya Penzi la Mama Mkubwa, tunaendelea pale tulipoishia sehemu ya kwanza. Mama mkubwa alikuwa kifua wazi, nikiyashuhudia matiti yake makubwa nje nje, huku akitabasamu, huku akiwa amenishika mkono. Nilimuita mama mkubwa, "Fredi, unaenda wapi? Hebu basi na wewe nihudumie kidogo, kwani mimi hunipendi jamani?" Mama mkubwa aliniambia, "Hapana, wewe ni mama yangu mkubwa lakini." Nilimjibu huku nikiwa na uoga mkubwa. "Kwani mimi nimezaliwa na mama yako tumeongozana?" Mama mkubwa alinijibu, "Hapana, mimi si ni mke tu wa baba yako mkubwa, nina undugu gani na wewe Fredi?" Mama mkubwa alizidi kuniambia huku akitabasamu na kunisogelea karibu. Nilimtazama kisha nikamwambia, "Hamna, hata mimi nilikupenda sana na ninakupenda sana mami." Nilimjibu huku nikiwa sijiamini. Alinitazama kisha akaniambia, "Sasa mbona hukuniambia kama sio uongo Fredi?" Ningewezaje wakati wewe ni mama yangu mkubwa, si ningekukosea adabu? Basi leo nataka unikosea adabu Fredi. Mama mkubwa aliniambia akinikumbatia vyema, nami nikasogeza midomo yangu kwenye midomo yake. Tukaanza kupeana mate na kunyonyana ndimi zetu tukiwa tumesimama. Mama mkubwa akaupeleka mkono wake na kuuingiza mpaka ndani ya bukta yangu na kulikamata dudu langu lililokuwa limesimama imara, akalitoa nje na kuanza kulishikashika. Wakati huo nami nilikuwa nikimpapasa papasa kiunoni. Mikono yangu nikaisafirisha mpaka nyuma ya makalio yake makubwa yaliyokuwa ndani ya taulo na kuanza kumpapasa papasa na kumminyaminya tukiwa tumesimama tukiendelea kunyonyana mate. Taulo la mama mkubwa Christina alilojifunga lilianguka chini, akabaki na chupi tu aliyoivaa juu akiwa wazi. Tuliangukia kitandani wazima wazima kama mizigo, tukiwa bado tumeng'ang'aniana, tukipapasana na kupeana mate. Safari hii mdomo wangu ukahamia kifuani mwa mama mkubwa na kuanza kuyanyonya matiti yake yaliyojaa, huku nikizungusha ncha ya ulimi wangu kwenye chuchu zake. Mkono wangu wa kulia uliingia ndani ya chupi yake na kuanza kumsugua barabara kabisa uchi wake uliokwisha roana kwa mateso ya kidole changu cha kati, mihemo ya mama mkubwa ikizidi, akiwa bado amelishika dudu langu akilipapasa papasa, akanivua bukta yangu nikabakia na t-shirt tu ya juu, naye akivua chupi yake kwa miguu yake. Nilimgeuza akapiga magoti, kichwa chake akikilaza kwenye mto, akakibinua kiuno chake na kupanua mapaja yake manene. Nikiwa nimepiga magoti kwa nyuma yake, nikamshika makalio yake makubwa aliyoyapanua, kalio la kulia na kushoto. Dudu langu lililokuwa limesimama limedinda kisawasawa, likipinda kuelekea chini kama kilungu cha Mmasai. Nikalizamisha taratibu kwenye uchi wake uliokuwa umeroana tepe tepe ukijaa uteute mpaka kuroanisha kidogo godoro. Dudu likazama kiuraini nusu, nikaanza kulisukuma taratibu huku nikiyapapasa papasa makalio makubwa ya mama mkubwa. Sitakuacha mama mkubwa, lazima kila siku nionje penzi lako, maana sio kwa utamu huu ninaousikia. Niliongea kimoyomoyo nikiendelea kulisukuma dudu langu huku kasi ya kumsugua ikiongezeka. Fredi, uwi jamani! Mama mkubwa alipiga mayowe dakika ikiwa ya 10, safari hii dudu langu likiwa limezama lote kwenye uchi wake. Aisee, ni korodani tu zilizokuwa zimebaki nje, nikiwa nimekikamata barabara kiuno cha mama mkubwa, nikimshindilia dudu huku nikibetua betua kiuno changu na kumkunia kwa ndani, akipiga mayowe huku kitanda nacho kikipiga kelele za kulalamika, kwanza kutokana na mshike mshike uliokuwa unaendelea juu yake, na pili kutokana na uzito mkubwa wa mama mkubwa Christina. Nusu saa ilikatika nikiwa nyuma ya mama mkubwa, makalio yake makubwa yakirukaruka kutokana na kishindo cha dudu langu. Safari hii nikiwa nimemshikilia mabega vizuri asifurukute. Dakika ya 48 lisari ikakaribia kukatika. Safari hii nilikuwa juu ya kifua cha mama mkubwa aliyekuwa amelala chali akihema akiwa taabani, amepanua mapaja yake na kukunja magoti, nami nimepita katikati ya mapaja yake nikiendelea kumsugua huku mdomo wangu ukiwa kifuani, nikiyanyonyanyonya matiti yake makubwa na kuzivutavuta chuchu zake.
Mama mkubwa akiwa ameshafunga mabao yasiyohesabika mpaka ute ukaanza kupungua kwenye uchi wake, nami ndo kwanza nikilitafuta bao la tatu, lisaa sasa likiisha. Nilihisi kojo la raha limenibana, nikaliachia na kulimwaga humo humo ndani ya uchi wa mama mkubwa, huku nikishusha pumzi ndefu na kukilaza kichwa changu kifuani kwake. Pole mami, nilimnong'oneza sikioni polepole. Wewe, mama mkubwa aliongea kwa tabu huku akihema kwa nguvu. Nikalichomoa dudu langu ndani ya uchi wake, nikatoka juu ya kifua chake na kulala chali pembeni, dudu langu likiwa bado limesimama likinesanesa. Asante. Asante kwa mahaba mazito mami, hapa najiona mwepesi, nilimwambia mama mkubwa. Asante na wewe, yaani nafsi yangu imesuuzika mpaka najiuliza nilikuwa wapi siku zote Fredi. Jamani, kumbe nilikuwa napishana na bahati. Baba yako hanihurumiagi, ananigusagusa tu. Wewe umejua kunikomesha jamani. Uwi, mpaka nahisi presha imepanda. Ngoja nikupepee, nilimwambia. Nikachukua mto na kuanza kumpepea huku nikimvutavuta kidevu chake na kuanza kumnyonya denda tena, huku mkono wangu mwingine nikiusafirisha mpaka nyuma kwenye makalio yake na kuanza kumshikashika. Mama mkubwa akajivutavuta na kusogeza uso wake kwenye dudu langu, akaanza kulinyonya huku nikiwa namtazama tu akililambalamba kama ice cream. Jimama huyu mtu mzima akiwa amekunja magoti, makalio yake makubwa amenigeuzia usoni. Nikanyosha mkono na kuendelea kumminyaminya makalio yake, nikaingiza kidole cha kati kwenye makalio yake, akayapanua makalio yake zaidi, akizidi kuonekana kuifurahia huduma yangu ya kumchokonoa kwa kidole cha kati kwenye makalio yake, huku akilitia dudu langu lote kinywani mwake na kulimung'unya, na wakati mwingine akilifyonza kichwa cha dudu langu. Nikimshangaa mama huyu, mambo haya ya vijana alijifunzia wapi? Tukiwa kwenye zoezi letu la kupeana raha, mara tukashangaa kuona mlango tuliokuwa tumeurudishia tu bila kuufunga kwa kitasa ukifunguliwa taratibu. Wote tukashtuka na kusitisha zoezi letu tuliokuwa tukiendelea nalo, tukabaki tu tunautazama mlango. Ulifunguliwa wote mpaka mwisho. Cha ajabu. Usikose mwendelezo wa simulizi hii ya Penzi la Mama Mkubwa sehemu ya 3. Usiache kusubscribe na kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii TikTok na Instagram Tomyki255.